Ya gubu. Kuna mwanaume ana gubu balaa. Mke akipoteza kijiko hichi, kijiko hichi, basi kitasema usiku kucha, kijiko kijiko. Mama Juma, kijiko changu jamani, kijiko. Saa 5 analala, saa 8 usiku anaamka kidume. Mama Abdalla, lakini kile kijiko. Tuache, asemeni, tuseme la ilaha illallah. Mwisho, nimefurahi sana, hichi kituo kitarejesha faraja katika maisha ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Nyinyi hamjui kuna kitu tunaita katika masomo ahamiyatul ilaj bilqurani alkarim wa bima thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, umuhimu wa Muislamu kujitibu kwa kutumia Qur'ani na namna ilivyothibiti kwa Mtume. Watu wengi wanadhani Qur'ani ni ya kusalishia, mtu amekufa kusoma hitima basi. Lakini nataka niwaambieni, lau mngejua umuhimu wa Qur'ani hasa katika wakati tulionao, maana wakati tulionao uchawi umekuwa ni wachawi wamekuwa ni wengi kuliko hata ambao si wachawi. Leo kuna mtu unaweza kukutana naye ukaambiwa na huyu naye umekuwa mchawi, unashangaa. Lakini wengi hapa hamtaki kujitibu kwa kutumia Qur'ani, hamuamini kwamba Qur'ani inatibu. Wengi mnaenda kwa waganga wa kienyeji, wengi hapa mmevaa hirizi, tukaguane. Wengi mnaenda kwa waganga, wengine waganga na watibu, waganga hata sielewi wanawatibu nini. Mganga ili akutibu apandishe jini, wewe mwenyewe una makata, mganga ana maimuna. Tuseme haki, nani mgonjwa nani mganga hapa? Wote wagonjwa hawa. Tena upigiwe zile ngoma tititi, subi subi wa makata, sharifu wa baharini, kimbunga tusikie, salamu alaikum. Mjinga mkubwa wewe. Qur'ani ni tiba na itathibitishwa kwenye kituo hichi, semeni inshallah. Qur'ani ni tiba. Mungu anasema katika Qur'ani, Allah anasema aya iko wazi, wanunazil min alqur'ani ma huwa shifa wa rahmatu lilmu'minin. Naomba kidogo twende kiilmu, semeni inshallah. Wanunazil min alqur'ani ma huwa shifa. Katika aya hii Mwenyezi Mungu, katika sentensi hii Mwenyezi Mungu ametaja mambo mawili katika wakati mmoja. Naomba mnisikilize vizuri. Allah amesema wanunazil min alqur'ani, kwanza ameishusha Qur'ani, ma huwa shifa, kwanza ni shifa wa rahma. Lazima tujue shifa ni nini, rahma ni nini. Kama tukijua shifa ni nini na rahma ni nini na kwa nini Mungu ametanguliza shifa akaichelewesha rahma, tutapata kujifunza. Shifa maana yake ni ponyo. Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Zadul Ma'ad amesema ni zaidi ya ponyo neno shifa. Alafu rahma ni muongozo. Ukisikia muongozo ndiyo kusali, ndiyo kufunga, ndiyo kwenda hija, ndiyo kutoa zaka, ndiyo mwongozo. Hasa unaposema wanunazil min alqur'ani ma huwa shifau wa rahma, kwa nini imeanza shifa kisha ikaja rahma? Shifa ni ponyo. Maana yake Mungu anajua ili mtu aende hija lazima awe na afya njema. Ili mtu asali lazima awe na afya. Ili mtu afunge lazima awe na afya. Ukienda katika adillatul kuliya, zile dalili za kijumla, utaambiwa katika mlango ule arrukhsatu wal azima, utaambiwa ma thabata ala khilafin dalili shar'i hali min muaridhin raji wanasema hali min muadhir raji katahrimi zina fil manhayat wa ujubi sala fil maamurat. Ukiambiwa hivi watakwambia kwamba mtu yoyote mambo mawili hayana dharura. Dharura ya kwanza ni sala, sala haina dharura. Dharura ya pili ni zinaa, haina dharura. Mengine yana dharura ikiwemo sala haina dharura. Sasa kama sala haina dharura, lakini bado unaambiwa utayamamu unapokosa nini? Maji. Lakini imekuja hukumu inasema mtu anapozidiwa na maradhi asali amelala, lakini mtu anapotaka kwenda hija hawezi kwenda hija akiwa mgonjwa. Huwezi kwenda hija umelala. Utaenda shekhe? Utaenda hija umelala? Utaenda hija? Inamtaka mtu awe na afya. Sala nzuri yenye afya, unataka uwe na afya. Kufunga swaumu unatakiwa uwe na afya. Ndio maana katika Qur'ani Allah amesema kwamba kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'alakum tattaqun. Chini anasema lau mtu akiwa safarini au mgonjwa Na atafidia wakati mwingine. Kufunga ni nguzo, lakini imekuja dharura. Dharura lau ukiwa unaumwa, maana yake afya ni bora zaidi, kwa sababu ndio msingi wa kila kitu. Katika elimu ya balagha wanasema wa fi taqdimi wa ta'khir tujadu fihi aghradu albalaghiyya, yani ihtimamu sha'nu almuqaddam. Unapoona mambo mawili yamezungumzwa katika sentensi moja katika Qur'ani, jua lile lililotangulizwa limepewa umuhimu zaidi kuliko lililocheleweshwa. Maana yake afya ndiyo msingi. Ukiwa unakuja hapa kwa ajili ya kutafuta afya, hata kama utafika unachukua dawa alafu ukaenda, wallahi unapata thawabu, kwa sababu Mtume Muhammad anasema katika hadithi sahihi, la ni'mata a'zam min asiha, hakuna neema ambayo mwanadamu atasherehekea kubwa aliyopewa na Allah inayoshinda afya, hakuna. Anasema kama kuna kitu mwanadamu anatakiwa akisherehekee ni afya. Nasema uongo? Ukitaka kujua kwamba afya ni kitu bora, mwangalie shekhe katoka kusema haya alionayo shekhe wangu Mungi ni maradhi ya macho, haoni, anaumwa. Amewaambia ukitaka kujua dhiki ya matatizo ya upofu wa dunia, upofu wa macho, muulize yeye. Sisi tunaona ni maradhi. Ukitaka kujua afya ni muhimu, nenda hospitali, waangalie waliolala, wana midomo lakini hawawezi kula chakula, hata kikiweka sukari wanaona ni kichungu, kwa sababu hawana afya. Ukimwona mtu anakushangaa kwa nini unakuja hapa, muone yeye ni mwenda wazimu mara mbili, kwa sababu yeye yule hajajua umuhimu wa afya. Ndiyo maana mgonjwa hapa Nzega kuna matajiri wanaweza, wana maduka ya ngano, wana maduka ya mchele, wana maduka ya sukari, lakini wameambiwa usili wali, usili maharagi, kwa sababu hawana afya. Mtu mwenye sukari atakula wali? Mtu mwenye sukari atakunywa chai yenye sukari? Pamoja na kwamba ana maduka, pamoja na kwamba ana hela, anakula chakula ambacho hakina chumvi, anakunywa chai isiyokuwa na sukari, anakula mboga zisizokuwa na mafuta, kwa sababu amekosa afya. Mtume anasema la neemata a'dham min asiha, hakuna neema miongoni mwa neema iliyo kubwa kama afya. Katika hadithi nyingine akasema ni'matani maghbunun fihi makathiri minan nas, neema nyingi mbili wamepewa watu wachache, wamenyimwa wengi. Akaulizwa ni neema gani? Akasema asihatun wal faragh. Neema ya kwanza ni afya. Pale pale katika zile neema mbili ambazo wamenyimwa wengi, wamepewa wachache, ya kwanza ni afya, na sio uongo. Hapa tuulizane hapa, wazima ambao hawana ugonjwa kabisa, hawaumwi kabisa, wanyoshe vidole. Ambao wanajua mimi naumwa wanyoshe vidole. Simona? Mtume hawezi kusema uongo. Mtume anasema neematani maghbunun fihi makathiri minan nas, neema nyingi mbili wamepewa wengi na wamepewa wachache, wamenyimwa wengi. Akaulizwa akasema neema ya kwanza aswihatun, afya. Afya ndiyo neema ya kwanza amepewa mtu, alafu akaambiwa wal faragh, na nafasi. Nafasi sasa ndiyo vyeo. Mmetoka kuona uchaguzi hapa, wabunge waliokuwa wanagombania ubunge ni wengi. Jimbo moja lilikuwa na watu mpaka 80, lakini aliyekuwa anatakiwa ni huyo. Mtume anasema nafasi wamepewa wachache, wamenyimwa wengi. Sasa hii Qur'ani ni tiba, lakini mnavyoiona hii Qur'ani inatibu mpaka uchawi. Hakuna tiba zenye kuondoa uchawi ndani ya mwili wa mwanadamu kama tiba hizi mnazozipata hapa. Wallahi nawapieni hakuna. Na huko kote mnaenda kuhangaika, mtapata maradhi mpaka mkimbiane. Kwa nini nasema hivyo? Subirini leo niwatajie uchawi unaoisumbua Nzega hapa na hizi, kwa sababu mimi nyumbani ni Kigoma. Kigoma na Nzega sio mbali, hauna kosea.
Mkubwa wako.
Watu wanaingiliana. Zamani kulikuwa uchawi ulikuwa unaitwa walikuwa wanaita jini popobao. Mtu unamkuta amelala na rungu. Unasubiri nini? Popobao leo tutauana. Ule haikuwa popobao, ule ulikuwa ni uchawi kutoka Kigoma. Walikuwa wanautumia wazee ambao walikuwa hawana uwezo tena wa kutongoza. Akimfuata mwanamke akikataa, anamuingilia katika mazingira ya kichawi. Lakini watu wakasema unasubiri nini? Watu unakata kabisa na upanga. Popobao leo tutaonyeshana leo. Utamtoa wapi popobao? Ule ni uchawi.
Ndeko ndeko.
Sasa unaposema uchawi, uchawi uko wa namna nyingi. Kuna uchawi unaitwa ta'thirul kharijia. Huu ndio uchawi aliyorogwa Mtume Muhammad. Uchawi unaoitwa at-ta'thirul kharijia. Nitazungumzia wa aina mbili tu, ta'thirul kharijia na ta'thirul dakhilia. Kuna uchawi unaitwa ta'thirul Mtu huu ndio mnarogwa sana. Wameita kharijia ni kwa sababu ya kuchukua vitu vilivyo vyako. Kwa mfano, watu wengi hapa wallahi wamewahi kulala usiku wakakatwa nywele. Uongo kweli? Watu wengi hapa wamepoteza nguo zao katika mazingira ya kutatanisha. Nani na nani amewahi kupoteza nguo katika mazingira ya kutatanisha? Mkono juu. Nisikilizeni nyinyi vizuri. Watu wengi wamechukuliwa kivuli, lile jua la saa 7 umesimama, kivuli chako kimekaa hivi, mtu anakuja anachukua mchanga ule anakwenda. Ni hatari. Hivi vyote navitaja, kama umepoteza ni hatari sana. Watu wengi wamelishwa. Hii inaitwa sasa taathiru dakhilia, nitaisema baadaye. Sasa mtu anapochukua kivuli chako au mchanga kwenye kivuli chako au nguo yako amepoteza au nywele au akakuchanja chale. Chale ziko za namna mbili. Unaweza ukachanjwa chale kama chale tochi, kwa maana mtu anakupa nuksi. Popote utakapoenda watu wakuite mchawi, lakini wewe sio. Watu wanaamini wewe ni mchawi, lakini wewe unakuwa sio. Wewe umepigwa chale tochi. Chale hizi unachanjwa usiku wa manane, na ukipigwa chale hii unaweza ukaona kama ni kimchubuko tu, lakini ni chale. Na wallahi inakuwa pia hata ukitoka hapa Nzega ukienda Arusha, ukifika tu siku ya nne majirani wanamfuata mwenyeji wako, wanatuambia umetuletea mchawi, muondoe, huyu ni mchawi, kwa sababu wachawi wanakutumia. Sasa taathiri al-kharijia, karogwa Mtume. Mungu ameruhusu Mtume arogwe ili tupate message kwamba uchawi unadhuru. Mungu angeweza kuziwia Mtume asirogwe na hakuna ambaye angemroga Mtume, lakini Allah ameruhusu ili tupate fundisho, hasa nyinyi ambao ni wabishi. Baadhi yenu mnasema hamna uchawi, ili mjifunze. Abu Jahali baada ya kuwa ameshindwa alimtafuta Muyahudi mmoja, kama nitakumbuka jina, Labid ibn al-Asam au Ibn al-Asam. Huyu alikuwa ni mchawi sana Myahudi. Akamwambia, bwana, sisi huyu Muhammad ametushinda, sasa tumroge. Wakamwambia, mnamroga vipi? Akasema, nataka mniletee nguo yake ya ndani. Abu Jahali akasema, wewe mwenda wazimu nini? Nguo ya ndani ya Muhammad sisi tunaipata wapi? Huo ulinzi ulioko kwa Muhammad tunaitoa wapi? Akamwambia, basi mkikosa nguo yake ya ndani nileteeni nywele zake. Nywele za Mtume zikapatikana kirahisi, na wala usishangae. Hapa hapa Nzega, mtu akitaka nguo yako ya siri ya ndani, kuna vijana ukiwaambia bana nitakupa 200,000, unamwona yule mama yule, nataka nguo yake ya ndani, wallahi anaileta. Nasema uongo? Nyie si mnaenda masaluni kila siku, nasema uongo? Mtu anaangalia tu saluni gani unaenda, anazungumza na mhudumu, na huyu dada akija kusuka kesho, chukulie nywele zake kidogo, 100,000 hiyo hapo. Kwa hali tulionayo mtu atakataa. Mtume ametania kitanda chake, nywele akaja akachukua mabaki, wakafunga yale mabaki yakafungwa mafundo 11 na uchawi. Nywele za Mtume na uchawi vikachanganywa, kisha vikafungwa mafundo 11, vikaenda kutupwa kisimani. Pale ikishatupwa kisimani, kuna maneno yatasemwa pale, jini atanyanyuka pale. Yule jini wa kichawi anachokuja kukifanya kupitia ile nywele yako au nguo yako au mchanga wako wa kivuli, kupitia hivi anajua huyu ni fulani, moja kwa moja anakuja kuleta athari. Mtume aliumwa mpaka Bibi Aisha kadhani Mtume kuna kosa amemkosea Allah. Baada ya Mtume kuzidiwa amerogwa, Jibrili Mungu akawatuma malaika wawili, mmoja akakaa miguuni, mwingine kichwani. Huyu wa miguuni anamuuliza wa kichwani, umeona nini kwa Mtume? Wa kichwani anasema ninaona kwa Mtume uchawi. Mtume amerogwa. Anamuuliza amerogwa na nani? Akasema amerogwa na Ibn al-Asam, Myahudi. Uchawi uko wapi? Uko sehemu fulani. Wakaenda wakauchukua ule uchawi wakauleta, umefungwa kwenye mafundo 11. Hapa lazima muelewe, kuona uchawi sio kutibiwa. Kuwa unakuja kwenye ruqya kila siku unasomewa Qur'ani, hujatibiwa wewe bado. Unaweza ukawa unasomewa kama ni yule jini anakaa pembeni, ukitoka hapo ukienda nyumbani anakuvamia, au akijua unatoka nyumbani unakuja kwenye dua anabaki nyumbani. Wewe ukija hapa unasomewa, kumbe ukimtubu, ukirudi nyumbani unamkuta. Na hii tabia wanayo majini wanayoitwa Ummu Subiani. Mtume akasomewa, ikaletwa pale. Sasa Jibrili akaja na sura mbili, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Alipokuja na hizi sura mbili, ndio ikawa hizi sura mbili zote ni aya 11 ukijumlisha, moja na aya 6, nyingine na aya 5, ikawa ni 11. Inasomwa aya moja, linafunguliwa fundo mpaka zile 11 zilipofunguliwa Mtume akapona. Nimalizie, uchawi upo, semeni inshallah. Idadi mliokuja nendeni mkaambiane, semeni inshallah. Mimi kama kaka atakubali, ni kaka yangu huyo. Kata pale akamuita sasa Yusuf, akamwambia ya Yusuf ukhruj alaihinna, Yusuf, embu watokee. Qur'an inasema falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Qur'an inasema zama walipomuona yule mama, yule Yusuf, zama walipomuona Yusuf, kwanza akbarnahu, kwanza walimtukuza. Walipomtukuza wakawa wanamshangaa, wakasahau kwamba wameshika visu na wako wanakata. Qur'an inasema wakatana aidiyahunna, wakawa wanakata mikono yao bila wao kujua, kwa kumshangaa Yusuf. Wakulna hasha lillah, wakawa wanasema hapana, huyu hawezi kuwa kiumbe wa Mungu, hawezi kuwa mwanadamu huyu. In hadha illa malakun karim, huyu atakuwa ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Mashehe wa maulama wa tiba wanatuambia ukiichukua aya hii kisha ukaiandika ukakutumia maul wardi, zafarani, kisha ukatumia na maji ya Zamzam, maana maji ya Zamzam yenyewe ni dawa kabla hata ya kuyasomea. Nimerudia, ukaandikia zafarani, maul wardi na maji ya Zamzam, kisha ukaandika aya hii, ukampa mtu aende kuoga. Wallahi na kuwapieni, kuna watu mtashangaa, mtaitwa na watu ambao mlikuwa mmeisha kata tamaa, hawawezi kuwaita, lakini kwa idhini ya Allah watawaita. Takbiri. Hiyo ni kidogo tu. Sasa shekhe atakuja kusema mkikubali tuandae jambo hilo, mpate siku kesho, siku kesho bure, mwende mkayumbe yumbe huko kwa ume zenu, maana wengine mmezidi jeuri, na mtulie. Salamu alaykum warahmatullah.